Vituo vilivyohudhuria hapa takriban vituo 26. 26 tulivyovialika ni vituo kama 19, vingine vimesikia tu vikaja, na sisi tukasema ni kheri. Kwa hesabu tuliokuwa nayo wakati tunaanza shughuli, tulikuwa na vituo 500, tulikuwa na watoto waliohudhuria hapa 575. Lakini baada ya kuchukua hesabu hii nilikuwa naona wengine wanaingia, kwa hiyo hatujui imezidi au namna gani. Lakini mayatima tuliowarekodi kwamba wako hapa ni mayatima 185. Yaani majlisi hii imehudhuriwa na mayatima. Maana nimesema kuna watu aina tatu hapa au tano. Nimesema vizuri katibu, mwanangu amesema vizuri. Tuna watoto mayatima, tuna watoto wanaoishi kwenye mazingira hayo tata, alijisemea Katibu Twaha. Tuna watoto, maana Katibu Twaha anasema hakuna mtoto wa mtaa, kila mtoto ana baba na mama, kama ana baba ana shangazi ana mjomba. Kwa kuita mtoto wa mtaani ni kumjiendekeza. Kwa hiyo tuna watoto wa aina hiyo hapa, lakini tuna watu wanaitwa matalibul ilmu. Tuna vijana ambao wametoka makwao kuja kutafuta elimu hapa Mwanza, wako kule Nyegezi na wengine wako hapa. Kwa hiyo tuna yatima, tuna wao wenye kuishi mazingira tata, tuna matalibul ilmu wako hapa. Alafu tuna vijana wetu wa madrasa. Katika hao yatima wako 185 kutoka vituo mbalimbali, ambao kwa ujumla tuna vituo hapa 26. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya leo ni ya ada na kazi yake ni kula chakula tu. Kwa hapa kuna vijiji vitano vimekuja hapa. Kuna Mabomba, Lunele, Mantare, Chambwa. Naomba yote msimame. Lengo la kumsaidia yatima jamani ni kumfanya aondokane na udhalili, asije akaona yeye ndo mnyonge aliyokusudiwa. Kwa leo sio siku ya mawaidha, leo ni siku ya kupongezana. Tumefunga vizuri, tumemaliza vizuri, lakini kuombeana Mungu. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu, lakini Mungu ambarikie kila aliyetusaidia, kila aliyetusaidia na wako wanaoendelea kutusaidia. Hapa nazungumza nilikuwa kwa Sheikh Hashim.
Niwaombe wazazi ambao mmekusanyika hapa, tuwe wa kwanza kuwalinda watoto hawa, tuwe wa kwanza kuilinda jamii hii. Lakini cha pili, nimpongeze shehe wetu wa mkoa na timu yake yote ya baraza kwa kuweza kuwalea watoto na kuendelea kuwapa elimu ya dini. Wamekuja hapa watoto wadogo kabisa, wamepiga taswira moja nzuri sana. Wengine wametupa mawaidha hapa, wamenukuu kitabu chetu kitakatifu cha Qur'ani, tumesikia hapa. Kwa niwapongeze kwa hilo, na niwaombe muendelee kuwalea watoto hawa katika maadili, katika elimu ya dini. Kuna msemo mmoja unasema, jamii yoyote ambayo imekosa malezi ya kidini ni jamii ambayo kimaadili itakwenda kufa. Leo mnaweza mkaona kuna vijana wanatumia mitandao ya kijamii, wanatengeneza picha au maudhui yasiyofaa, wanadhalilisha viongozi wa nchi, wanadhalilisha viongozi wetu mbalimbali. Ni kwa sababu wamekosa maadili, na wamekosa maadili kwa sababu hawana dini. Kwa niwaombe mama zangu, dada zangu, viongozi wetu wa baraza wote mlioko hapa, tuendelee kuwalea vijana hawa katika misingi ya dini ili waweze kuja kuwa na maadili, mwisho wa siku watumikie taifa hili. Ndugu zangu, tunapowakutanisha watoto, tunapowachanganya, tunawafanya wajione wote ni sawa. Tunawajenga kihisia, tunawajenga kiakili. Kumchanganya mtoto na mtoto mwenzake, hatutaki kufanya ubaguzi. Kwa hiyo nikupongeze shehe wangu wa mkoa kwa kuweza kuwachanganya watoto hawa ili na wenyewe wajihisi kwamba ni sehemu ya jamii, ili na wenyewe wajihisi kwamba ni sehemu ya Watanzania, na wenyewe waone ufahari wa kuwepo katika hapa tulipo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe hata huko tunapoishi tuwachanganye watoto wetu na watoto wengine, maana sisi wote ni Watanzania, tusibaguane, tuwaweke sehemu moja, tuwalee kwa usawa ili wote waweze kuja kuwa msaada kwetu na kwa jamii kwa.